Mchezo wa FA umetamatika kwa dimba la Azam Complex, Simba dhidi ya Tembo FC. Mchezo umetamatika kwa mnyama kuondoka na ushindi wa goli 4 kunako dimba la Azam Complex. Mashabiki wanatoka uwanjani, tuko hapa kuzungumza nao kupata maoni yao kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza kuhusu mchezo wa leo hapa kwenye dimba la Azam Complex. Karibu sana. Zungumze na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa uwanjani kufahamu walau kile ambacho wanaweza kutueleza walau kwa uchache tu tuweze kuwaelewa. Njoo, njoo, njoo. Njoo tuzungumze nao. Bana mtaalamu, njoo hapa.
Naam.
Tuongee. Kwanza leo uzumu. Umeacha wapi leo?
Uzi nimewacha kwa sababu nilikuwa na majukumu mengine. Naam.
Kumbe ndio majukumu kuja uwanjani.
Nimekuja uwanjani kuiangalia Simba yetu kwa sababu tulikuwa tunatafuta angalau tuone wapi tulipokosea, na hapa ndo mwalimu anaendelea kusoma kikosi. Ni wachezaji, ni timu ndogo ambayo tumekutana nayo leo, lakini kwa wastani mkubwa tumeangalia kikosi kwa wachezaji ambao walikuwa hawapati namba.
Zimetosha.
Kwa goli tunahitaji kupata goli zaidi ya 10, lakini ndio tunaandaa. Tunaona wachezaji amekuja leo na ameanza mechi ya kwanza na amepata goli la kwanza. Kwa hiyo nadhani kwamba ni uendelezo mzuri atakao kuwa nao kwenye mechi zinazofuata.
Usajili mpya mmeuona lakini.
Usajili mpya ni usajili mzuri sana. Tumeona namba 9 anacheza vizuri na wastani, na ndio maana wale wameingia kwenye game plan ya kumzuia na kumkaba. Lakini kwa wastani mkubwa tunawapongeza sana wachezaji kwa sababu wamecheza wastani wa kucheza mpira mzuri sana. Na sisi tunawapa big up sana kwa sababu ndio mechi zinavyozidi kwenda na jinsi wastani wanaocheza ni wastani mkubwa ambao magoli mengi tutayapata. Yeah.
Nani amekuwa man of the match leo kwa mchezo?
Man of the match leo unaweza kusema Saido amecheza wastani mkubwa sana kwa sababu amepambana na mchezaji ambaye tunamtumia kila mechi kutokana na jinsi anavyoamka na kila siku anavyozidi kupambana. Man of the match lazima nimpe Saido kwa sababu amegawa vizuri na amecheza kwa wastani mkubwa. Pia napongeza kwa sababu ungeniambia wawili watatu ningesema Kapombe kucheza leo namba 6. Ametusurprise na ametuonesha kwamba hata namba 6 anaweza kucheza kama Mwenda atacheza namba 2, namba 6 anaweza kuperform vizuri. Naam.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Ngoja njoo. Njoo tuendelee hapo kuzungumza. Kwa namna ambavyo umeutazama usajili mpya kati ya wale wawili waliocheza, Fred Michael na Omar na Jobe, nani amekukosha zaidi?
Mimi kwa upande wangu wote wamenikosha.
Wote wamekukosha.
Wote wamenikosha.
Okay.
Yeah.
Majukwaa alikuwa anaimba muda fulani baada ya Fred Michael kukosa baadhi ya magoli. Wewe ulikuwa mmoja wao.
Mimi niko mbona yani nimeyaona ila kwamba alichokopo anakifanya yule jamaa sio kibaya, ila kwamba nafasi hajapata.
Okay.
Yeah.
Jobe. Nafasi lakini kuna uwezekano wa kuzitumia.
Kutokana anapata mpira ila kwamba hapendi kukaa na mpira, yeye anachukua mpira na kurudisha, lakini angekuwa kama hivi, angekuwa kama huyu jamaa anavyomaliza wa mwisho anajaribu, angepata hata goli 2.
Sawa, bana, ngoja tuzungumze na mtani hapo, msiondoke. Sogea hapo tuonekane vizuri.
Sasa tulia. Tuanze na umefaidi nini?
Kikweli sijafaidi chochote kwa sababu Simba uwezo wao ni ule ule tu, haujabadilika chochote.
Usajili wao umeuona?
Usajili nimeuona, labda kidogo yule mchezaji mrefu kidogo ana kitu kidogo mguuni, lakini Fredi yule kidogo ana kitu, ila huyu wa pili Master yule hamna kitu, papatu papatu tu.
Sema Fredi, fundi.
Kwa hiyo nani ambaye unamuona hana kitu? Aliyeanza au aliyemaliza?
Aloanza ndo ana kitu, ila alomaliza hana kitu, ila magoli yake papatu papatu. Hamna kitu yule brother, nisikize mimi, yule papatu papatu, ila isipokuwa yule aloanza namuonea huruma sana, kwa sababu kuna mtu mmoja pale ndo atakuja kumuumiza.
Wote wapi? Wewe unafiki. Wote wapi? Hawezi kuongea ukweli. Ongea ukweli, ongea ukweli.
Nani?
Kuna jamaa mmoja pale sio anaitwa John, sio nani yule.
Anamuumizaje?
Yule ndo nahisi yule atamuumiza, lakini yule kidogo ana kitu. Ila Rasta huyo hamna kitu, huyu papatu papatu tu.
Lakini umebahatika kuliona balaa la Simba leo, anampa mtu 4.
Sio balaa, balaa lilikuwa jana. Wazee wa tano tano kila siku. Leo hamna balaa.
Tano tano lakini kuruhusu goli.
Hasa magoli si ya leo papatu papatu, si unaona?
Wapatu wapi? Umeona magoli ya fundi.
Saido hapa papatu papatu tangia ile Saido akashinda goli la kichwa. Si ndio kwanza leo?
Kabahatisha Saido.
Wewe ndo kwa wewe tangia umuone Saido. Lini amefunga goli la kichwa?
Hao ndo ambao wenyewe hao.
Si ndio kwanza leo? Kwa hiyo yani magoli yenyewe yote papatu papatu, hamna goli la uwezo pale.
Lakini mtani hakutishia hata kidogo unavyomuona anajenga.
Kwa timu hii? Kwa timu hii? Si ananikimbia anataka aende Zanzibar. Anaogopa nini sasa?
Zanzibar akakimbia.
Ana timu.
Wewe Zanzibar unaweza kukimbia wewe.
Ana timu, beki nani? Beki huyo Kapombe au Shabalala?
Zanzibar unaweza kukimbia wewe.
Kwa hiyo kwenda kwake Zanzibar ni kukukimbia wewe.
Ananiogopa, ananiogopa.
Umeanza kukimbia wewe Zanzibar.
Ndio leo amecheza lakini ana pressure, anaogopa uwanja. Kwa sababu uwanja ni wa kwangu.
Zanzibar umeanza kukimbia wewe. Na umeanza kukimbia.
Moses wa Azamu.
Azam ni jina tu, lakini ni uwanja wake Yanga ndio anapata matokeo kila siku mazuri.
Uongo.
Bwana sawa, tayari. Ngoja hapa pameandikwaje?
Wambea tulieni, goli lipigwe, ungo wa pointi 3. Simba yetu.
Leo Wambea wametulia.
Ambao ametulia kama hivyo kuongea ajui, anabonya bwanya. Zanzibar kaenda kukimbia, mimi nimeingia final nimechukua milioni 70. Yeye kachukua nini?
Okay.
Nani leo amekukosha sana leo?
Leo hao wachezaji wote wamejitahidi, lakini Fred Fundi hatari balaa yule mtu. Kwa sababu hana uchoyo. Fred Fundi ndio jina lake kuanzia leo.
Za Fred Fundi.
Fred Fundi hatari, na Yanga wajiandae, yule mjamaa lazima aingie kambani kwenye mechi ya Yanga tunapokutana sehemu yote, labda anapo hapa akimbie. Azam Federation labda akimbie. Kakimbia Zanzibar na hapa akimbie tena.
Lakini kama mmepata tabu leo.
Na Jobe nao umempa jina gani?
Kama mmepata tabu
Hatujapata tabu, bali wachezaji wengine wapya bado hawajaelewana, lakini kikosi kimejitahidi, timu imeonekana. Wewe mwenyewe Jobe umemuona, Bakabaka umemuona. Hao hatari, yaani sasa hivi Simba imejipata.
kwa wachezaji hawa mlionao.
Wamejipata. Wao ni goli 4. Simba mpaka sasa hivi hatukuwahi kufunga goli 4 bila. Leo ndo tumetokea tumeshinda goli 4 bila. Uone kama Simba imejipata? Simba imejipata. Sasa hivi tumekaa, wajiandae, watani wajiandae. Na ndo ambaye wenyewe kazi kuja kuangalia mechi za watu tu, afu kuja kuongea uongo. Waongee ukweli tu.
Kwa hiyo balaa la Benchika ndio limeanza.
Benchika lishaanza, Benchika karibu Tanzania na ataonesha maajabu Benchika. Kwanza ni kocha bora alochukua kombe la shirikisho Afrika. Wewe utaniambiaje? Benchika kajipata, katafuta wachezaji wake, sasa hivi Simba hiyo hapo. Tunapata raha tu.